Akizungumza katika ziara maalum ya kutembelea eneo hilo ili kuona hali ya usafi wa mazingira wa eneo hilo, amesema ipo haja ya wafanya biashara kudumisha usafi wa eneo pamoja na biashara zao, kwani zaidi ya wagonjwa 15 wameripotiwa kutoka eneo hilo.
Mtu usafi haihimizwi. Pahala pana watu zaidi ya 5,000, leo ukimwambia safisha maeneo yako anakuwa mbishi. Kwa kweli hili halikunifurahisha. Kwa hivyo tumekuja baada ya kuona takwimu zetu si nzuri za kiafya katika maeneo haya, na tumeona wenyewe kwamba hali si nzuri. Wauza samaki, kazungumza hapa mtaalamu wa afya, wauza samaki wanauza samaki wakiwa wazi, mainzi wanakwenda katika maeneo hayo hapo, maeneo ambayo hayako salama, yana maji machafu, mzi wanakaa, halafu wanakuja kusimama pale penye chakula au penye samaki, halafu wewe unachukua ni kile kitu akitia kwenye mdomo.
Mkuu wa wilaya Kaskazini A Unguja Othman Ali Maulid amesema hali ya mazingira ya Fungu Refu hairidhishi kutokana na kuwepo kwa viashiria mbalimbali vya maradhi ya milipuko na wataandaa mpango maalum wa kudumisha usafi.
Lakini vyema tunachukua hizi hatua za kujihifadhi ili haya mambo yasiwe makubwa, na baadaye tuendelee ili maisha yaendelee. Tunataka watu wajiajiri, nyie mmejiajiri wenyewe, hongereni kwa hili kwanza.
Meneja wa kitengo cha elimu ya afya Zanzibar, Bakari Hamadi Magarawa, amesema kwa sasa maradhi ya mlipuko wa kipindupindu yameenea, ni vyema kutumia njia ya kutibu maji ikiwemo kuchemsha maji na kutia dawa.
Hakikishe wafanyabiashara wote aidha wanakuwa na masanduku au yale madoo ya plastiki yenye mifunikio, ambayo ni gharama ndogo tu. Tuangalie afya za wenzetu jamani, afya ndio kila kitu, sawa. Kwa hiyo uhifadhi wa vyakula kwenye biashara zetu lazima tuchukue.
Wafanyabiashara wa eneo hilo wamesema watahakikisha wanatumia dawa za kutibu maji pamoja na kusafisha mazingira ili kujikinga na maradhi hayo, na wameshukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kwa nia ya kuongezea vyoo.
Vyoo vipo mbali. Alafu la pili, njia tunaomba tutengenezewe.
Biashara zote saizi ziko juu, usituone mahangaiko hii hapa, tunachokipata ni kidogo sana. Tunaomba tuachiwe mwezi mmoja, tutatafuta leseni, tutakwenda kupima afya, tutafanya kila kilichotakiwa.